Mada yetu ya tano ni hatua za ugonjwa wa kisukari. Kama nilivyotangulia kukuambia awali, ugonjwa wa kisukari ni ugonjwa wa aina gani? Ni ugonjwa unaotokana na uchakavu, udumavu, usugu wa mwili. Usugu huu unajengeka katika seli za mwili wako. Na huu usugu unajengeka kwa miaka na miaka. Inakuchukua takriban miaka 10 na zaidi kupata insulin resistance mpaka kuitwa mgonjwa rasmi wa kisukari. Kwa hiyo kuanzia siku ugonjwa umeanza kujengeka mpaka kipindi ambacho unapima sukari yako na kuonekana sukari yako iko juu katika damu, huwa imechukua takribani kama miaka 10 na zaidi. Kwa hiyo ni ugonjwa ambao unajengeka kwa muda mrefu sana. Si ugonjwa kama malaria, typhoid, ni ugonjwa ambao unajengeka kwa muda mrefu sana. Tumesema ya kwamba ugonjwa wa kisukari ni ugonjwa wa kuwa na sukari nyingi katika damu, ambavyo sukari hii inaposemekana iko nyingi inaanza kuleta athari katika mwili wako na tunakuita rasmi wewe ni mgonjwa wa kisukari. Kwa hiyo ni ugonjwa wa sukari kupanda katika damu kupita kawaida. Endapo sukari yako ukipima ukiwa umekula ikisoma zaidi ya 11.1 mmol per liter au sukari yako ikisoma zaidi ya 7 mmol per liter ukiwa hujala chakula chochote. Sasa kumbe ugonjwa wa kisukari ni ugonjwa ambao unajijenga taratibu. Hivyo basi ugonjwa huu huwa una hatua. Huwa kuna hatua 5 za ugonjwa wa kisukari. Kwa hiyo watafiti mbalimbali wa magonjwa ya lishe na homoni walikuja katika hitimisho na kusema ya kwamba kuna hatua 5 za ugonjwa wa kisukari. Kwa hiyo lazima tuweze kukufahamu wewe uko hatua gani kupitia darasa letu hili. Kabla hujawa mgonjwa wa kisukari rasmi, mwili hupitia hatua kadhaa. Kongosho lako linakuwa linajitahidi kupigana kuhakikisha kwamba sukari kwenye damu haipandi. Kama wewe umejiunga na semina hii, hauna ugonjwa wa kisukari, haujawahi kubainika na ugonjwa wa kisukari, lakini unakuwa na ile hofu, yaweza kuwa kwa hizi dalili anazozisema daktari, yaweza kuwa na mimi ni mgonjwa wa kisukari. Ndiyo, yaweza kuwa ni mgonjwa wa kisukari, kongosho bado halijakubali kushindwa kukupigania wewe usiugue ugonjwa wa kisukari rasmi. Kwa hiyo kabla hujaitwa mgonjwa rasmi wa kisukari, kongosho waga linapigana kuhakikisha kwamba wewe hauitwi mgonjwa wa kisukari. Kongosho huwa alikubali kushindwa kushusha sukari, huwa linapigana kadiri liwezavyo kuhakikisha kwamba sukari yako haipandi. Sasa inapotokea kongosho limeanza kushindwa, kuna hitilafu za mwanzo na kuna hitilafu za mwishoni. Kwa hiyo hatua za awali kabla sukari yako haijaanza kupanda huwa ni hatua za utainiwa, tunaita pre-diabetes. Takwimu za pre-diabetes kwa nchi zenye uchumi wa kati na nchi maskini inakuwa ni changamoto sana kuzipata, lakini kwa nchi zilizoendelea kama Marekani unaambiwa kwamba katika watu watatu mmojawapo ni pre-diabetic. Yaani ukihesabu 1 2 3, mmojawapo ni pre-diabetic, ni mtainiwa wa kisukari. Kwa hiyo unapoitwa mtainiwa wa kisukari, tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba sukari yako iko katika kiwango cha juu, lakini sio katika kiwango toshelevu kuitwa mgonjwa rasmi wa kisukari. Kwa hiyo kuna watu wengi tu huwa wanaenda hospitalini, wana dalili zote ambazo zinaashiria huyu ni mgonjwa wa kisukari, lakini akipima kile kipimo cha glucometer anaambiwa sukari yako ipo kawaida. Huyu ni mtu gani? Ukimpima vipimo vikubwa utakuja kumbaini ya kwamba Tayari huyu yuko kwenye hatua za awali za ugonjwa wa kisukari. Kwa hiyo ni mtu ambaye sukari yake ipo juu, lakini sio katika kiwango toshelevu kukizi vigezo rasmi vya kuitwa mgonjwa wa kisukari. Kwa hiyo wenzetu Marekani, katika watu watatu mmojawapo ni pre-diabetic, ni mtainiwa wa ugonjwa wa kisukari. Sasa sisi ambao hatuko vizuri katika takwimu hatujui, je, sisi katika watu wangapi mmojawapo ni pre-diabetic? Labda tuko katika hatua mbaya zaidi, lakini tunaendelea kujifunza. Wanasema kinga ni bora kuliko tiba. Nimefundisha kuhusu insulin resistance, kwamba tumeona ya kwamba mwili wako kadiri siku zinavyoenda unatengeneza usugu. Usugu huu unaotengenezwa unaitwa insulin resistance. Resistance maana yake ni ukinzani. Homoni ya insulini kazi yake kubwa katika mwili wa binadamu huwa homoni hii inasaidia kusukuma sukari itumike katika mwili wa binadamu. Inapotokea umetengeneza insulin resistance, seli ya binadamu haiwezi tena kupokea sukari na haiwezi tena kupokea maelekezo ya insulin ili kufungua geti sukari ziingie. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto sasa wewe kushughulikia sukari iliyopo katika damu. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi ni kwamba unapopata insulin resistance, maana yake mwili wako umeshindwa kutumia sukari kama ilivyokuwa awali kwa sababu ya insulin resistance, kwa sababu ya uchakavu, udumavu uliotokea katika seli za mwili wako. Kwa hiyo unapokuwa mgonjwa wa kisukari aina ya pili, bodi linakuwa limechakaa, mwili ndo umekuwa umechakaa, kongosho ni zima. Kongosho halina hitilafu katika hatua za awali za ugonjwa wa kisukari, lakini bodi linakuwa limechakaa. Kwa hiyo hapo ulipo bodi, yani mwili wako umechakaa, seli za mwili wako zimechakaa, umetengeneza insulin resistance, seli nyingi za mwili wako zina insulin resistance. Kwa hiyo hauwezi kutumia sukari vizuri kama ilivyokuwa awali. Bodi, narudia tena, ndo lina hitilafu. Kwa hiyo tutajifunza namna ya kulikarabati bodi. Kingine tunajifunza sasa hatua ya kwanza na ya pili ya ugonjwa wa kisukari. Hatua za ugonjwa wa kisukari nimekuambia ziko tano. Hatua ya sifuri ni pale mtu anapokuwa mzima, hana ugonjwa wowote wa kisukari na hayuko katika hatua za utainiwa. Kwa hiyo mtu ambaye ni mzima anakuwa yuko kwenye zero ground. Yuko kwenye zero ground. Huyu ni mzima kabisa, hana ugonjwa wa kisukari. Lakini kwa mtu ambaye ni mtainiwa, watainiwa ni watu gani? Watainiwa ni wale watu ambao wanaangukia katika kundi la kwanza na kundi la pili la ugonjwa wa kisukari. Hawa tunaita ni watainiwa. Kwa hiyo nataka leo tujifunze dalili za mtu ambaye yuko katika kundi la utainiwa wa ugonjwa wa kisukari. Dalili ya kwanza ni kuongezeka uzito kwa kasi sana, na inakuwa kazi sana kupungua uzito. Kwa wewe ambaye umekuwa ukihangaika kupungua uzito, unatafuta kila mbinu ya kupunguza uzito. Unamtafuta Dr. Boaz, unamtafuta Dr. James, unamtafuta Doto, unamtafuta nani, kila njia unaotumia kupunguza uzito, unaona haikusaidii haraka kupungua uzito kama unavyotaka. Kwa hiyo ugumu wa kutokupungua uzito haraka ni moja ya dalili za awali ya kwamba wewe ni pre-diabetic. Dalili ya pili ni njaa kali sana na njaa za mara kwa mara. Watu wengi huwa wanalalamika, daktari, mimi nina sukari ya kushuka, nikichelewa kula tu nasikia kichwa kinaniuma na macho yangu hayaoni vizuri, naona ukungu ukungu tu, naishiwa nguvu, jasho linanitoka. Mimi daktari nina sukari ya kushuka. Kwa dalili za awali kabisa Za ugonjwa wa kisukari ni kuwa unapata njaa za mara kwa mara, na unapopata njaa ni njaa ambayo inaambatana na matukio mabaya, dalili mbaya sana kama hizo ambazo nimezitaja. Kwa hiyo unapoona dalili mbaya kama hizo usipuuzie. Kuna watu ambao wamejiunga na darasa letu kwa lengo la kujikinga na ugonjwa wa kisukari. Unapoona dalili kama hizo, jaribu kuchukua hatua haraka sana. Hata wewe ambaye tayari umeshaugua ugonjwa wa kisukari, jaribu kuwalea watoto wako katika maadili mazuri, na hizi dalili uwe unawasisitiza wanapoziona wachukue hatua mapema. Matatizo ya homoni kwa wanawake. Sukari inapoanza kupanda hatua za awali, huwa inaenda inavuruga homoni za mwanamke. Kwa hiyo wanawake wengi sana ni wagumba bila wao kufahamu ya kwamba wako kwenye hatua za awali za ugonjwa wa kisukari. Mimi nina imani ya kwamba semina hii baada ya kuitangaza, ningeona kina mama wengi wanaitikia wito, kwa sababu katika janga kubwa ambalo linawatesa wanawake wengi ni mvurugiko wa homoni. Sasa hivi matatizo ya kutopata mtoto, na tatizo ni kubwa ni kwamba homoni zimevurugika. Hakuna mvurugaji mkubwa wa homoni kama sukari, vyakula. Kwa hiyo mwili wako ukianza kupoteza uwezo wa kuratibu matumizi ya sukari vizuri, kuna uhatari mkubwa sana homoni za kiume na homoni za kike kuvurugika. Kwa hiyo yaweza kuwa wewe unayehangaika kutafuta mtoto, labda uko kwenye kundi la utainiwa. Kingine ni nguvu za kiume zinapotea. Kwa mwanaume ile shauku ya tendo la ndoa inapotea. Alafu pia kwa mwanamke hamu ya kushiriki tendo la ndoa, unakuwa unahisi kama unakatwa visu, unakuwa na maumivu makali. Yaani mwanamke anakuambia, daktari, mimi kwa kweli niko kwenye ndoa lakini sijawahi kufeel kama kuna raha katika kushiriki tendo la ndoa. Mimi ni mateso tu, ni mtu wa kumridhisha mtu mwingine. Kwa hiyo hayo ni malalamiko ambayo huwa napata kwa wagonjwa wangu wengi ambao huwa tunawagundua ambao ni pre-diabetic. Kwa hiyo kupungukiwa shauku ya tendo la ndoa na maumivu makali, ukavu ukeni wakati wa tendo la ndoa ni mambo ambayo yanawasibu wanaume kwa wanawake. Kwa hiyo uonapo dalili kama hizo usizipuuzie. Usihangaike kutafuta dawa ya kuongeza hamu ya tendo la ndoa. Usihangaike kutafuta dawa ya kuongeza maji katika sehemu za siri ili uweze kufurahia tendo la ndoa. Hebu jaribu kutizama kwa upeo mpana zaidi, yaweza kuwa wewe ni mtainiwa wa ugonjwa wa kisukari. Kwa hiyo katika hatua za awali unaweza ukakutana na matatizo kama hayo kwa mwanamke na kwa mwanaume. Dalili nyingine ni mwanamke unakuwa unapata UTI na fangasi sehemu za siri mara kwa mara. Hili ni janga kubwa sana. Wanawake wengi nikamwambia, wewe, mimi napata fungus kila siku, nazitibu zinanirudia, nazitibu na naambia kwa uzito huo mama, jaribu kucheki sukari yako tuone, kwa sababu unapokuwa mtainiwa wa ugonjwa wa kisukari, mwili ukianza tu kulemewa na sukari, kinga ya mwili inashuka. Kwa hiyo magonjwa nyemelezi kama fangasi na UTI za mara kwa mara, unakuta kinga yako ya mwili haiwezi kupigana na hayo maambukizi. Kwa hiyo unakuwa unapata fangasi na UTI za mara kwa mara. Kitu kingine ni endapo tukichukua sampuli za damu. Njia pekee ukija unanilalamikia madalili yote hayo niliyoyataja hapo, cha kwanza mimi kama daktari nitakuchukua sampuli za damu kutaka kuhakiki kama kweli wewe ni mtainiwa wa ugonjwa wa kisukari au la. Kwanza kabisa huwa tunatumia kipimo kinaitwa glucometer. Huwa tunapima kiwango cha sukari katika damu ukiwa hujala. Endapo jibu tukilikuta linacheza kuanzia 3 mpaka 6.9, sisi tunasema ya kwamba Endapo tukikupima sukari ukiwa hujala chochote, sukari yako ikasoma kuanzia 6.1 mpaka 6.9, wewe unakizi vigezo vya kuanza kuambiwa wewe ni mtahiniwa wa ugonjwa wa kisukari. Yaani kisukari kinapiga indicator nyekundu. Kwa hiyo ukiamka asubuhi unapima sukari yako unakuta iko 6.4 na haujala. Hiyo sio dalili nzuri. Kwa hiyo sukari yako haitakiwi kusoma zaidi ya 6 ukiwa hujala chochote, endapo wewe ni mzima na mwenye afya na sio mtahiniwa wa ugonjwa wa kisukari. Na endapo nikikuchukua kipimo kikubwa cha sukari, hiki ni kipimo ambacho tunaangalia athari za sukari katika mwili, tunaita hemoglobin A1C au glycosylated hemoglobin. Endapo nikikupima kipimo hiki kikasoma 5.7% hadi 6.4%. Endapo ukidondokea katika hizo asilimia, haise, lazima wewe tukuite ni mtahiniwa wa ugonjwa wa kisukari. Maana yake usipokaa makini ndani ya miezi 6 mpaka mwaka, utaitwa mgonjwa rasmi wa kisukari. Na ili ni kuhakiki vizuri, huwa tunafanya kipimo kinaitwa oral glucose tolerance test. Hiki ni kipimo ambacho tunakupima kwanza sampuli ya damu, tunaangalia kiwango cha sukari ukiwa hujala. Halafu baada ya hapo tukishapata jibu labda 6.9, tunataka kukuhakiki kama kweli mwili wako umeanza kupungukiwa uwezo wa kutumia sukari. Tunakuhakiki kwa kutumia kipimo kinachoitwa Oral Glucose Tolerance Test, OGTT. Hiki ni kipimo ambacho tunakuchallenge na sukari tuone kama mwili wako una tolerate sukari. Hatukuchallenge na mayai, hatukuchallenge na nyama wala samaki wala mboga za majani. Tunakuchallenge na kitu ambacho mwili wako umeonyesha kutostahimili. Kwa hiyo tunakuchallenge na sukari, halafu baada ya masaa mawili tunakupima sukari yako. Endapo sukari yako ukiwa hujala imesoma 6.1, ninakwambia mbona sukari yako iko hivi, mbona mimi siamini. Nikakupima HbA1c ikasoma 5.8. Nikamwambia hapana, mbona haya majibu naona kama we ni pre-diabetic. Ukaendelea kubisha, nachukua glucose gram 75 na changanya kwenye mili 300 za maji na kuambia unywe. Na kupima sukari hapo ukiwa hujanywa, na nakupima sukari baada ya masaa mawili. Endapo sukari yako ikisoma baada ya masaa mawili zaidi ya 11.1, tunasema ya kwamba wewe umeanza kutostahimili vyakula vya wanga na sukari. Kwa hiyo tunasema una impaired glucose tolerance test. Kwa hiyo tutatakiwa tukushauri ubadilishe mfumo wako wa kula. Kwa hiyo unapokutana na watu barabarani wanakuambia, mimi nina uzito mkubwa lakini Mwenyezi Mungu kanibariki sina kisukari. Sio kweli, kwa sababu vipimo anavyopima ni vipimo vidogo, hawapimi vipimo vikubwa ambavyo vinachanganua kwa kina. Kwa hiyo nawashauri pia wale ambao mmehudhuria katika semina yetu, ambao mnapenda kujikinga na ugonjwa wa kisukari, jitahidi sana ufanye sugar metabolism assessment ya nguvu. Kutana na, nenda hospitali yoyote ambayo ina uwezo mkubwa wa kufanya hivyo vitu. Pia unaweza ukatembelea kituoni kwetu, tutakusaidia namna ya kufanya utathmini wa uwezo wa mwili wako katika kuhandle sukari. Kwa hiyo leo nilikuwa nasema kwamba mimi ni mnene lakini Mungu amenibariki sina ugonjwa wa kisukari. Hapana, haujagundulika kwa kutumia vipimo vikubwa. Hivyo hicho kipimo cha glucometer kinachopima sukari ya leo leo, sukari ya siku hiyo hiyo, kinakupapasa tu. Sio kipimo kikubwa kizuri cha kuweza kufikia conclusion useme kwamba Mungu amekupa favor kwamba hauna ugonjwa wa kisukari. Hatua ya tatu ya ugonjwa wa kisukari. Kwa hiyo tumeona ya kwamba ugonjwa wa kisukari una hatua tano, lakini tumejadili hatua ya kwanza, hatua ya utainiwa, pre-diabetic stage. Kwa hiyo hatua ya kwanza na ya pili, hiyo ni hatua ya utainiwa ugonjwa wa kisukari. Na hawa watainiwa ndo wale ambao wanapobeba mimba anapata kisukari. Ni wale ambao akitaarifiwa msiba sukari inapanda. Ni wale ambao akiugua malaria kali sukari inapanda. Ni wale ambao akiambiwa ugonjwa wako ni mkubwa, hatuwezi kukufanyia upasuaji hapa wa huu uvimbe katika ubongo, unatakiwa uende India, sukari inaanza kupanda. Kwa hiyo haina maana ya kwamba kufiwa, lile ugonjwa ulilo nalo, mstuko uliopata baada ya kuambiwa ugonjwa huwezi kutibiwa Tanzania, kule kuachishwa kazi, ajira uliokuwa nayo, haina maana ya kwamba vimekuletea kisukari. Ugonjwa ulikuwepo, lakini yale matukio yameutikisa mwili wako, umehama kutoka hatua ya utainiwa kwenda kwenye ugonjwa rasmi. Hata kama usingebeba mimba, usingetaarifiwa tukio baya, ungepata siku za mbeleni, lakini yale matukio yameharakisha wewe umeitwa mgonjwa rasmi wa kisukari. Kwa hiyo tuje kwenye hatua ya tatu. Unaposikia mtu kwa mara ya kwanza kabisa anakuambia nimeenda jana hospitalini, nimeambiwa sukari yangu iko juu, nilikuwa najisikia tu uchovu kama na malaria, naambiwa nina sukari. Kwa mara ya kwanza unapobainika ya kwamba una kisukari, ujue umebainika katika hatua ya tatu. Kile kipimo cha sukari ambacho wagonjwa wengi wa kisukari mnacho kinachoitwa glucometer hakina uwezo wa kumbaini mgonjwa wa kisukari katika hatua za awali. Otherwise ufanye OGTT, Oral Glucose Tolerance Test, ambapo si kila daktari, sio kila hospitali zinafanya hivyo, kwa sababu ni kipimo ambacho kina mizunguko mingi sana, kinaleta foleni. Kwa hiyo lazima labda kuwepo na sababu ya msingi kwa nini daktari anaamua kukufanyia hicho kipimo. Kwa hiyo kipimo cha glucometer huwa mara nyingi kinawakosa wale watainiwa wa ugonjwa wa kisukari. Kwa mara nyingi kile kipimo cha glucometer kinakuja kukubaini ukiwa tayari umeshafika hatua ya tatu ba. Kwa hiyo yule ambaye anasema mimi nina uzito mkubwa ila Mungu amenibariki sina kisukari, yule kipimo kinamsubiria afike hatua ya tatu. Kwa hiyo kama tuna lengo, huwa nasema kama tuna lengo la kuwazuia watu wasifike hatua ya tatu ya ugonjwa wa kisukari, basi tunatakiwa tutengeneze mbinu ya kuhakikisha kwamba kila mtu anapata vipimo vikubwa vya ugonjwa wa kisukari. Kama sivyo, basi tuwaelimishe watu wabadilishe mfumo wa kula na kunywa na mienendo mingine ambayo ni hatarishi, ambayo inaweza kumsukuma mtu adondokee kwenye hatua ya tatu. Kwa hiyo hatua ya tatu ni hatua ya ugonjwa rasmi, ni symptomatic stage. Kwa hiyo hatua hii ndiyo hapo sasa unaanza kupata dalili rasmi za ugonjwa wa kisukari. Unasikiaga zile dalili, kinywa kinakuwa kinakauka, kukojoa mara kwa mara, kuongezeka uzito, au mtu mwingine anakonda kweli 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 kweli. Kwa hiyo hizo ni dalili ambazo zinaanza kutokea sasa kwenye hatua ya tatu. Hatua hii ya tatu pia wagonjwa wengi wanapobainika kwenye hatua ya tatu, wengi waga wana deny dawa. Anakuambia daktari, usinipe dawa, mimi naenda kubadilisha mfumo wangu wa kula. Kwa akili yake tu ndogo aliyo nayo, anaenda kufanya lifestyle modification. Kama alikuwa anakunywa soda anaacha, kama alikuwa anakunywa juice anaacha, anaanza kula ugali wa dona kidogo, ngumi ngumi ngumi, na kweli sukari yake anaicontrol. Kwa hiyo kuna hatua ya tatu mwanzo na kuna hatua ya tatu mwishoni. Kwa hiyo hatua ya tatu, mgonjwa mwenyewe huwa anaweza kudeny dawa, anakataa dawa za hospitalini, anaenda kutumia akili yake yeye mwenyewe na kupekua pekua kwa uelewa wake huo huo mdogo, na huwa anaweza kudhibiti ugonjwa. Kwa hiyo unaweza ukabainika labda 2020 ukakaa hata miaka mitatu minne, wewe tu unafanya tu monitoring wewe mwenyewe, unakula kaugali kidogo, unakula kanini kidogo, lakini inafikia hatua vyovyote unavyofanya Sukari iko juu, chochote unachofanya sukari iko juu, chochote hapo nasema subiri tu niende kwa daktari. Daktari, nimekuja uniandikie dawa, hali ni tete, mwili wote unawaka moto, ganzi, yani ninaumwa sana daktari. Kwa hiyo kinachofanyika sasa hapo, daktari anakuweka kwenye dawa. Kwa hiyo mara nyingi hatua hii huwa ni watu wenyewe wanaweza kudhibiti. Lakini hatua ya mwisho ya ugonjwa katika hatua hii ya tatu, ni kwamba nimesema hatua ya tatu, kuna hatua ya tatu mwanzo ambapo mgonjwa anaweza kujihudumia yeye mwenyewe kwa akili yake bila hata dawa. Lakini kadiri siku zinavyoenda ugonjwa unazidi kujengeka ndani. Kwa hiyo hatua ya tatu mwisho, mgonjwa anaenda kwa daktari, daktari niandikie dawa. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza daktari anakuandikia kadawa kanaitwa metformin, ambayo sisi tunasema ni first line. Ni dawa ambayo ni cheap, ina bei nafuu na ni dawa ambayo ni nzuri kuanza nayo kwa mgonjwa mwenye kisukari. Kwa mtu mjanja sasa, anapoanzishiwa metformin akawa makini kutafuta nini, kwa nini mimi nimepata kisukari, huyu ana uwezo mkubwa sana wa kuzuia majanga makubwa ya kisukari yanayofuata. Akazuia mwendelezo wa ugonjwa wa kisukari, akaweza kabisa kudhibiti ugonjwa wake. Lakini wengi wanapopata dawa wanaendelea na mfumo wao ule ule wa lishe. Matokeo yake wanadumbukia katika hatua ya nne. Hatua ya nne ya ugonjwa wa kisukari ni ipi? Sasa tumeona hatua ya tatu ya ugonjwa wa kisukari, mgonjwa ametoka kwenye kubainiwa rasmi na ugonjwa wa kisukari na amefikia hatua ya kuanzishiwa dawa ya kwanza kabisa ya kunywa ya kidonge ambayo ni metformin. Sasa ameendelea na mfumo wake ule ule wa kula, hajabadilisha mtindo wake wa maisha kiujumla. Anashtukia tena amedondokea kwenye hatua ya nne ya ugonjwa wa kisukari. Hatua hii dalili zinakuwa kali sana, kichwa kuuma sana, kiu kikali sana, unakojoa sana. Kuna rafiki yangu mmoja alikuwa anatoka Morogoro, huwezi amini, alikuwa anamleta mtoto shule Dar es Salaam, ameachwa na magari kama matatu. Yaani akishuka kukojoa gari linaondoka, anashuka kukojoa gari lingine linaondoka. Alipanda magari matatu kutoka Morogoro kuja Dar es Salaam, mpaka mwanaye alimkuta aishafika anamsubiria stendi ili ampeleke mtoto shule. Kisukari kilikuwa kimemtafuna sana, nywele zote zinakuwa kama vile zinakuwa laini, kama vile mtu ambaye ameugua sijui kansa. Unaona, ugonjwa wa kisukari ni ugonjwa mbaya sana. Kwa hiyo katika hatua ya nne ndo ugonjwa unaanza kudhoofisha afya ya mgonjwa mwenye kisukari. Na wagonjwa wengi wanapofikia katika hatua hii huwa wanakosa matumaini kabisa. Yaani yale matumaini ya kuishi, matumaini ya kufurahia maisha kama wengine huwa yanakosa kabisa. Na wengi huwa hawataki hata kusikiliza ushauri, ni wakali, yani wanajikatia tamaa. Wanajikatia tamaa sana. Nadhani hata kuna wengine wamejiunga na darasa hili wakiwa wamekata tamaa, ila ndugu yako amekushawishi, mbali na kwamba unaumwa huko kitandani, amekushawishi, baba, dada, mama, jiunge tu, sikilize somo la Dr. Boaz. Kwa hiyo naomba na wewe utege sikio hapa. Kuna makosa ambayo unayafanya yaweza kuwa ukiyasahihisha utanyanyuka kitandani hapo ulipo. Kwa hiyo ni hatua ya kudhoofika hii hatua ya nne. Hatua hii pia inaendana, nguvu za kiume zinakata kabisa. Yaani hata ile shauku ya tendo la ndoa uliokuwa nayo unafanya hata katendo la ndoa kamzunguka kamoja, sasa kanaisha kabisa. Kama ni mwanamke unaona kero kero kuguswa na mume wako. Yaani ni kero, unakuwa mkali kabisa, hutaki kuguswa na mume wako. Sasa unaona kama vile anakusumbua. Kingine ni kwamba shauku ya tendo la ndoa inashuka kabisa kwa mwanamke, mwili wote unakuwa una ganzi na vichomi visivyosimlika, mwili unawaka moto. Yaani sukari inavyokuwa nyingi kwenye damu ni kama vile kizinga cha moto unakiingiza kwenye godoro kinachoma. Kwa hiyo Tutaangalia vipimo ambavyo unatakiwa kupima. Kuna vipimo ambavyo tunapima kuashiria kwamba mwili wa huyu mama au baba unawaka moto. Kingine, sukari inakuwa haishuki. Hapa ndipo daktari sasa anaanza kutapatapa. Hapa daktari huwa anaanza kutapatapa. Sasa dawa moja hapa inadunda. Daktari anaamua kuanza kuunganisha dawa. Anakupiga dawa labda sulfonylurea, guanides, anakupiga na thiazolidinediones hapo hapo, anakupa metformin, glimepiride kwa pamoja, anakuambia kunywa, hii ni dawa mseto. Kwa sababu najikuta ya kwamba dawa moja haiwezi kufanya kazi. Mpaka tuende kwenye dawa ngapi? Kwenye dawa mbili ndo ziweze kunyanyua mzigo. Sasa jiulize, ulikuwa una uwezo wa kujihudumia wewe mwenyewe ugonjwa wako. Imefika hatua umeshindwa, umeanza kutumia dawa moja. Dawa moja imegonga mwamba, tena umeingia kwenye dawa mbili. Hebu twende kwenye hatua ya tano ya ugonjwa wa kisukari. Kwa hiyo wagonjwa wengi wanaingia kwenye hatua ya tano. Hatua hii ni kongosho linachoka, linapumzika. Ni hatua ya kukonda. Kongosho huwa linapumzika. Mi nimekupigania sana sana. Nimekupigania usipungue. Nimekupigania sana afya yako isidhoofike. Lakini unaendelea kuweka vyakula ambavyo vinauendeleza ugonjwa. Sasa mi nimechoka. Kongosho linapumzika. Tunaita pancreatic fatigue. Na kongosho likishapumzika haina maana limekufa. Limepumzika kwa sababu mzigo ni mkubwa. Kwa hiyo likishapumzika, kiwango cha homoni ya insulini inashuka. Insulini ndio homoni ambayo inashikilia mwili. Kwa hiyo unashangaa unaanza kukonda kwa spidi ya ajabu, unaanza kupungua uzito kwa kasi ya ajabu. Kingine ni kwamba wengi huanza kudanganyana. Unaweza kukutana na rafiki yako, rafiki yangu, mbona umekonda hivi? Ulikuwa na kilo 90. Kwa nini umekonda hivi? Kisukari kina tatizo. Wewe unawasikiliza wale madaktari wanaosema usile ugali, usile wali, usinywe matunda. We kula aina yoyote ya chakula. Kwa hiyo unajikuta ya kwamba mgonjwa wa kisukari unaanza kula vyakula bila kubagua, unafikiria ndo utarudisha mwili wako. Kadiri ambavyo unazidi kuweka sumu, yani kuweka chakula ambacho mwili hautolerate kukitumia, hauna uwezo mkubwa wa kukitumia, ndivyo kongosho linavyolala, ndivyo unavyopukutika mwili. Kwa hiyo wewe utashangaa unakula ugali, unakula wali, unakula matunda ili mwili urudi, ndio mwili unapukutika kabisa, kwa sababu unaendelea kuweka vitu ambavyo kongosho ndo linasinzia kabisa. Tiba ya mtu au msaada mkubwa kwa mtu aliyepondwa mifuko 5 ya simenti ni kuiondoa ile mifuko ya simenti. Huyu mtu ananyanyuka, anaendelea na safari. Kwa hiyo hata kongosho linapochoka sasa na kupause, tunaita pancreatic fatigue, maana yake unatakiwa ulisaidie, upunguze mzigo ambao kongosho limelemea, upunguze sukari, upunguze kitu ambacho mwili hauwezi kukitumia. Kwa hiyo ushauri mwingi wa mtaani huwa unapotosha. Kuwa makini nao sana. Mtu anakuambia kula aina yote ya chakula ndo utaongeza mwili. Hivyo ndivyo ambavyo unaendelea kupukutika na kupukutika. Kingine ni kwamba dawa nyingi za vidonge huwa zinadunda, zinagonga mwamba. Kwa hiyo dawa za vidonge zikigonga mwamba, inabidi sasa daktari, nishushe pumzi, niangalie naweza nikatumia njia gani kukunusuru wewe niendelee kukuona hapa duniani. Njia pekee nakimbilia kwenye insulin, sio kwa ubaya, kwa lengo tu la kuhakikisha kwamba sukari yako nimeidhibiti, isiendelee kuangamiza figo, isiendelee kuangamiza moyo, usiendelee kuumiza ubongo wako na maradhi mengine mengi. Ugonjwa wa kisukari, watafiti wanatuambia kwamba ni ugonjwa wa mishipa ya damu. Ni ugonjwa ambao unachakaza mishipa ya damu. Mishipa ya damu ya kwenye macho inachakaa, unakuwa kipofu, nuru ya macho inapotea.
Mishipa ya damu ya kwenye ubongo inachakaa, unapata stroke au kiharusi. Mishipa ya damu ya kwenye moyo inachakaa, unapata shambulio la moyo. Mishipa ya damu inayopeleka damu kwenye sehemu za siri za mwanaume zinachakaa, nguvu za kiume zinaenda. Mishipa ya damu inayopeleka damu kwenye miguu inachakaa, unapata vidonda visivyopona kwa sababu damu haifiki kule ambako kuna kidonda. Kwa hiyo ugonjwa wa kisukari ni ugonjwa wa uchakavu wa mishipa ya damu. Ile mishipa ya damu inayopeleka damu kwenye figo inachakaa, figo haipokei tena damu toshelevu, figo inasononeka, figo inaumia, figo inashindwa kuchuja taka mwili vizuri, urea, uric acid pamoja na creatinine. Kwa hiyo sasa hayo ni mambo ambayo huwa yanawapata wagonjwa wa kisukari. Hizo ni hatua tano. Kwa hiyo hatua ya tano ndo hatua ambapo unaanza kuona hata yale maafa ya ugonjwa wa kisukari. Mtu anapata kiharusi, mtu anapata shambulio la moyo, mtu anapata nguvu za kiume ndo zinatembea kabisa, zinapotea kimoja. Yaani sio hata ile unajaribu hata kimoja, zinaenda kabisa. Si ndio hivyo? Unapata vidonda visivyopona, wengine wanakuta amekatwa mguu, kiungo kimoja kimeenda, kwa sababu hii ni hatua ya tano ya ugonjwa wa kisukari. Kwa hiyo sukari haiunguzi tu vitu vilivyomo ndani ya mwili, sukari inaozesha. Sukari inaozesha. Sukari inapoozesha unapata wet gangrene. Sukari inapokukausha kama ukuni unapata dry gangrene. Kwa hiyo sukari kama we ni mwembamba itakausha mguu wako kama ukuni, kama we ni mnene itaozesha mguu wako kabisa. Yaani unaweza kuwa unanyofua nyama moja moja hivi. Kwa hiyo sukari ni ugonjwa mbaya sana endapo ukiutegea kisogo. Nakwambia kitu kimoja, wagonjwa wengi wamefika katika hatua mbaya ya ugonjwa wa kisukari kwa sababu ya kuupotezea ugonjwa wa kisukari. Sasa swali jingine ambalo watu wengi huwa wananiuliza, daktari, umesema kuna hatua tano za ugonjwa wa kisukari. Mimi najiona kama niko kwenye hatua ya 4. Mimi najiona kama niko kwenye hatua ya 5 ya ugonjwa wa kisukari. Je, ugonjwa wangu unaweza ukadhibitika nikarudi jinsi nilivyokuwa awali? Jibu ni ndio. Ugonjwa wako wa kisukari unaweza ukadhibitika. Na wataalamu sisi tunaamini ya kwamba ugonjwa wa kisukari ni ugonjwa sugu na ni endelevu. Lakini ni ugonjwa pia ambao unaweza ukaupiga reverse, ukaurudisha. Sasa ugonjwa wa kisukari huwa unatibika? Hili ni swali ambalo huwa naulizwa na wanafunzi wangu wengi sana. Tiba maana yake nini? Tunaposema ugonjwa wa kisukari unatibika, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kuna vipimo ambavyo ulipimwa wewe ukaitwa mgonjwa wa kisukari, na kuna vipimo endapo tukivipima sukari yako tukaikuta ipo kawaida kama wengine, tunasema ugonjwa wako wa kisukari tumeudhibiti na unaonekana mzima kama watu wengine ambao wana kisukari na hakuna athari zozote za sukari zinazoendelea mwilini mwako. Kwa hiyo kwa hatua hiyo tunasema kwamba wewe hauna ugonjwa wa kisukari, ila ukila ovyo unaweza tena ukaurudia ugonjwa wa kisukari. Kwa hiyo magonjwa ya lishe, matatizo ya lishe kama kitambi, kisukari, shinikizo la damu, pumu, hatusemi tumefanya cure, hatusemi kwamba I have cured my obesity. You cannot cure obesity. Lakini tuna reverse. Kwa hiyo tunasema kwamba I have reversed my obesity, nimeondoa kitambi changu, ila ukila ovyo kitambi kinarudi. Nimedhibiti ugonjwa wangu wa kisukari. Sasa hivi mimi naonekana kama ni mzima, sina ugonjwa wa kisukari. Na nikitumia dawa sukari yangu inashuka sana. Kila vipimo nikipima naonekana iko normal. Maana yake umereverse ugonjwa wa kisukari. Kwa hiyo ugonjwa wa kisukari unaweza ukarudishwa mwanzo, vipimo vyako vikaonesha sawa na mtu ambaye hana ugonjwa wa kisukari. Kwa hiyo mara ya kwanza wewe ulikuwa ni mzima kabisa, huna dalili yoyote kiafya. Sukari yako kipima inasoma 3 mpaka 6 milimol per liter, HbA1c inasoma chini ya 5.7%, tukakutafsiri wewe ni mzima, hauna ugonjwa wa kisukari. Lakini kadiri umri ulivyoenda, unakula, unakunywa pombe, unavuta sigara, unapiga starehe za hapa na pale, mazoezi ufanyi, mwili unazidi kuongezeka, unaambiwa punguza uzito, unakuwa mkali. Matokeo yake unatengeneza usugu mkubwa katika mwili wako, unaitwa mgonjwa rasmi wa kisukari kwa kutumia vigezo vya vipimo. Na baada ya kubainika sasa ukaitwa mgonjwa rasmi wa kisukari, tunakuanzishia matibabu pamoja pia na lishe bora. Mwili wako unaanza kufanya matengenezo pole pole, unaanza kufanya matengenezo pole pole. Ndani ya miezi 6 mpaka mwaka, unarudi tena kwenye uzima. Na kitendo hicho tunasema kwamba we are reversing diabetes, kwamba we have reversed diabetes, tumeweza kurudisha mwili wako kwenye uzima tena. Wewe you are no longer diabetic, kwa sababu diabetic reference zote, sukari, HbA1c, OGTT, zote ziko normal. Kwa wewe unarudi kwenye uzima, hauna ugonjwa tena wa kisukari. Utapata ugonjwa wa kisukari endapo ukiendelea kula vibaya. Kwa nini ugonjwa wa kisukari tunaambiwa haudhibitiki? Dawa ni maisha yako yote. Wagonjwa wengi huwa wanavunjika moyo sana wanapoambiwa kwamba dawa hizi unatakiwa uzitumie milele. Kama mwanzo uligundulika na ugonjwa wa kisukari kwa kupimwa sukari, vipimo vya sukari na kuonekana iko juu, basi tunaanza kukupa dawa za kutibu tatizo lako, ambalo tatizo la ugonjwa wa kisukari ni insulin resistance. Lakini sasa tunapotoa matibabu sisi huwa tunalenga kushusha sukari. Matibabu yote ambayo tunayafanya dawa zetu, kusudio letu kubwa waga ni kushusha sukari. Ambapo tunaposhusha sukari kusoma juu kwenye damu ni dalili ya ugonjwa wa kisukari, sio mzizi wa ugonjwa wa kisukari. Kwa hiyo huwa tunakupa dawa, nenda ukanywe, lakini dawa hizi zinashughulika na kuishusha sukari isome kawaida, lakini hazishughuliki na ule mzizi wa ugonjwa wako, ambao mzizi wa ugonjwa wako unaitwa insulin resistance. Kwa hiyo ni sawa na kwamba kwenye paa la nyumba yako, nyumba yako inavuja, inavujia kitandani. Unachukua beseni unaenda kuweka pale. Utakuwa umezuia maji yasiende kitandani, lakini utazuia milele. Kwa hiyo utalazimika kunywa dawa za kisukari milele endapo usipotafuta mbinu za kushughulika na mzizi wa ugonjwa wako ambao unaitwa insulin resistance. Kwa hiyo sindano utachoma, dawa za vidonge utatumia, dawa za mitishamba utatumia, zote hizo zinashughulika na dalili kushusha sukari. Daktari, nimepewa dawa, dawa hii ni ya mizizi, nimeambiwa nikinywa hii dawa hata nikila ugali, wali, pilau, nikinywa juisi, matunda matamu, nakula vyote na sukari yangu inasoma kawaida. Namwambia rafiki yangu, unatwanga maji kwenye kinu. Dawa zote zinazoshughulika na kushusha sukari bila kushughulika na mzizi ambao ni insulin resistance zinakuwa haziudhibiti ugonjwa wa kisukari. Kwamba hata kama wewe umedhibiti sukari yako inasoma kawaida, lakini mzizi wa ugonjwa unaendelea kukomaa ndani kwa ndani. Itafikia hatua hiyo mitishamba yako itadunda, itafikia hatua dawa zako zitadunda, itafikia hatua vidonge, sindano yako itadunda. Kwa hiyo ninachotaka kukuambia tu ni kwamba hakuna faida yoyote ya kuzingatia sana kunywa dawa, Ya kuzingatia sana kunywa dawa zako za mizizi, alafu kaacha kubadilisha mfumo wako wa kula na mtindo wa maisha. Kwa hiyo vitu vya kwanza kabisa, 95% unatakiwa ubadilishe diet yako. Alafu 5% ndo hizo dawa za kitaalamu unakunywa ili kudhibiti usipate maafa makubwa ya ugonjwa wa kisukari, ili kuweza kuzuia figo isife, moyo usife, ubongo usiumie na usipate vidonda sugu ambavyo haviponi. Kwa dawa huwa zinatusaidia wakati wa mpito, lakini lazima tushughulike na mzizi wa tatizo. Nimeongea vingi ili unielewe. Kwa hiyo tuna dalili ambayo ni sukari kupanda na tuna insulin resistance ambayo ni mzizi wa ugonjwa. Kwa hiyo utajikuta kwamba mzizi wa ugonjwa unaendelea mbali na kwamba sukari yako inasoma kawaida. Daktari, mimi natumia dawa kila siku, sijawahi kuacha dawa, lakini mbona sipati nafuu ya huu ugonjwa? Namwambia tatizo bado hujabadilisha mfumo unaoenda kutibia ule mzizi wa tatizo. Ndio maana ugonjwa wako unazidi kuwa endelevu. Ugonjwa wako unazidi kujisuka ndani kwa ndani hata kama sukari yako inasoma kawaida, kwa sababu haujabadilisha mfumo. Kwa hiyo hakuna hata dawa moja ambayo inashughulika na huo mzizi wa tatizo, iwe ya mitishamba, iwe ya kunywa. Tizama hiyo picha unayoiona hapo juu. Hilo ni jiwe ambalo limetokeza baharini. Alafu chini ni reflection, ni taswira ya lile jiwe. Sasa wengi huwa tunahangaika na sukari ile iliyopanda kwenye damu. Wengine, daktari, mimi sukari nimeidhibiti kabisa. Umeidhibiti ndio. Unatumia dawa gani? Natumia glimepiride, natumia metformin, natumia na vidagliptin. Lakini sukari yangu inasoma kawaida, mbali na kwamba nakula kaugali kidogo, wali kidogo. Naambia sukari yako umeidhibiti, lakini umeidhibiti kwa dozi kubwa ya dawa. Ungekuwa umeidhibiti kwa kutumia dozi ndogo ya dawa au bila dawa yoyote, hapo ndo ningekupigia makofi hivi kabisa kwamba umejitahidi. Kwa hiyo kudhibiti ugonjwa wa kisukari huku ukiwa kwenye dozi kubwa ya dawa ya kisukari, maana yake ni kwamba lishe yako ni mbovu. Kwa hiyo sasa tusihangaike tu na kuangalia sukari ile uishughulikie. Angalia nini kinachofanya sukari yako ipande. Ni insulin resistance. We huoni kile kimulimuli kilichopo huko, ule yani ile taswira ya jiwe lililopo kwenye bahari, huku chini kuna nini? Mizizi. Kwa hiyo tunatakiwa tuishughulikie mizizi iliyojipandikiza mpaka wewe umeugua ugonjwa wa kisukari. Tuone kiufupi tu matibabu ya kushusha sukari. Matibabu ya kushusha sukari hasa kwa dawa za kitaalamu tazungumzia kwa sababu mimi ni daktari. Matibabu haya huwa yanatusaidia katika mpito. Ndio maana mimi wanawaambia wagonjwa wangu wa kisukari kwamba cha kwanza ukitaka kudhibiti ugonjwa wa kisukari ni marufuku kudokoa chakula ambacho nimekukataza. Ni marufuku. Kwa hiyo kwa 95% unatakiwa uzingatie aina ya chakula ambacho daktari amekuruhusu kula, na 5% ndo dawa. Sasa unakuta mwingine anakula chakula ovyo ovyo ovyo, lakini dawa ni mtiifu kweli, ni kazi bure. Unatwanga maji kwenye kinu. Nataka nikupe baadhi ya dawa ambazo zinatumika kushusha sukari. Kuna dawa zinaitwa biguanide. Hizi ni dawa ambazo huwa zinashusha sukari. Kwa mfano, dawa hizi huwa zinaenda kukabiliana na vyanzo vya sukari mwilini. Kwanza huenda kusimamisha mfumo wa ini kuzalisha sukari. Hivi unafahamu ya kwamba mgonjwa wa kisukari huwa una vyanzo vikuu viwili vya sukari. Kwanza ni chakula cha sukari unachokula, unapokula ugali, unapokula wali, unapokula ndizi, unapokula viazi, magimbi. Hivyo ni vyanzo vya sukari katika mwili wako wewe mgonjwa wa kisukari. Lakini chanzo kingine cha sukari, ini la binadamu huwa linatengeneza sukari.
Unapokuwa mzima hauna ugonjwa wa kisukari, ini la binadamu lina uwezo wa kutengeneza hadi gramu 200 za sukari kwa siku, hata usipokula sukari. Sasa unapokuwa mgonjwa wa kisukari, kunakuwa na increased hepatic glucose output, kunakuwa na ongezeko la kishindo la uzalishaji wa sukari kutoka kwenye ini. Yaani ini lako linakuwa na hasira, linatema sukari nyingi zaidi. Ndio maana mgonjwa anakuambia, dokta, mbona sili sukari? Alafu hata kama sijala sukari yangu inasoma juu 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 juu. Kwa nini? Ni ini. Ini linatema sukari kwa hasira. Sasa natafuta dawa, tunatafuta dawa. Dawa ya kwanza ili ni kushushia sukari haraka, natafuta dawa ambayo inazima sukari isitengenezwe ndani ya mwili wako. Nakupa dawa ya metformin. Kwa mimi nahangaika na kunywesha dawa, kunywa dawa ya metformin miligramu 500 asubuhi. Halafu wewe tena unakula tena ugali. He? Wewe tena unakula embe. Sasa mimi nazuia chanzo cha ndani cha sukari ili lisitengeneze sukari. Halafu wewe tena unaweka tena sukari ndani ya mwili wako. Hapo hapo mwili wako una uwezo mdogo wa kutumia sukari kwa sababu ya insulin resistance. Kwa nini ugonjwa usikufikishe hapo ulipo? Haya, huenda kupunguza usagaji wa chakula na ufyonzaji wa sukari kutoka kwenye utumbo mwembamba. Dawa ya metformin kazi yake nyingine huwa inaenda kupunguza ufyonzaji wa sukari kutoka kwenye utumbo mwembamba. Kwamba wewe ukila ugali ile dawa inaenda kuzuia kile chakula kisisagike vizuri, usivune sukari nyingi kutoka kwenye ule ugali uliokula, ile ngumi ya ugali uliokula. Kwa hiyo unajikuta ya kwamba mwili unavuna sukari kidogo. Sasa wewe dawa inaenda kukupigania ule ugali usiingie wote kwenye damu, wewe tena unauweka ugali wa nini? Kwa hiyo njia nyepesi kabisa ya kuweza kudhibiti ugonjwa wa kisukari na dawa zikusaidie, zisaidie dawa kufanya kazi. Sasa dawa ya metformin inaenda kuzima kiwanda cha ndani cha sukari. Wewe ini, hebu punguza kutengeneza sukari. Dawa inaenda kuzuia chakula mfumo wa chakula usifyonze sukari nyingi. Wewe tena unaweka ugali. Kwa nini? Kwa hiyo sisi wenyewe wagonjwa unakuta tunauendeleza ugonjwa. Tunaendelea kuweka kitu ambacho mwili hauwezi kukitumia. Halafu tunakunywa dawa kwenda kukisafisha hicho kitu. Yaani unachukua mchanga nje unakuja kumwaga kitandani, halafu tena ule mchanga unaanza kuhangaika kusafisha. Kitendo cha mgonjwa wa kisukari kula vyakula vya wanga wakati mwili wake umepunguza uwezo wa kutumia hivyo vyakula ni sawa na kwenda kununua suti Kariakoo ambayo haikutoshi. Ni sawa na kuchukua gari yako ya petroli unaenda Shell unawaambia niwekeni diesel. Ni vitu ambavyo sisi wenyewe ugonjwa wa kisukari tunauendeleza. Huyo mwingine anakuambia kula ugali ngumi, hauna shida, hauathiri mwili. Ngumi haiathiri mwili. Hakuna kipimo chochote duniani ambacho kinaweza kupima kiwango cha ustamilivu wako wa sukari. Yaani hakuna mtu ambaye anaweza akakupima akakwambia wewe hiki kikombe kimoja cha wanga kinakutosha kabisa, hiki hakipandishi sukari. Kuna profesa mmoja anaitwa Profesa Richard David Feynman, mtafiti mzuri sana wa magonjwa ya lishe na kansa. Ni daktari, ni profesa wa cell biology, anakuambia kwamba kama unakula wanga, hicho kiwango kinapandisha sukari. Ni dalili mojawapo ya kupunguza hicho kiwango cha wanga na kumpuuzia mtu anayekushauri hivyo. Kwa hiyo huwa napenda kukwambia kwamba hata kiwango kidogo cha wanga unachokula kutoka kwenye vyakula hivyo ambavyo unaambiwa kula ugali ngumi, kula wali ngumi, kula vyakula ambavyo mwili wako una uwezo mdogo wa kutumia, ni sawa na kusema ya kwamba mimi naweza nikalala kitandani kwa kuweka hata vimchanga kidogo. Hivi unaweza ukalala kitandani hata kwa kuweka vimchanga kidogo? Mbona dokta, kijiko tu. Haya, kachukue mchanga kijiko, weka kitandani afu ulale. Uone kama huo mchanga kijiko kimoja utaweza kulala vizuri. Kwa hiyo Lakini biguanide ni dawa nzuri sana hasa kwa watu ambao wana uzito mkubwa. Lakini dawa hii ina changamoto zake. Kwanza inaleta maudhi mbalimbali. Kwanza inaleta kichefuchefu, inaleta kiungulia na tumbo kujaa gesi endapo dawa hii ikitumiwa katika kiwango kikubwa. Ndio maana tunashauriwa kitaalamu madaktari tusifikishe miligramu 2000 mpaka 2550 kwa siku. At least umeenda sana, mgonjwa anatakiwa akomee miligramu 1500 kwa siku. Ukizidisha ukifika miligramu 2000 na kuendelea, unakuwa unamsababishia mgonjwa maudhi mbalimbali, kiungulia sugu, tumbo kujaa gesi sana na kichefuchefu. Lakini ni dawa nzuri sana kwa wale ambao wana uzito mkubwa. Ni dawa ambayo sio chaguo kabisa kwa mtu ambaye ana matatizo ya ini na figo. Dawa kundi la pili zinaitwa sulfonylurea. Sulfonylurea ni dawa kundi la pili. Hizi dawa huwa zinaenda kushinikiza kongosho kutema homoni ya insulini kwa wingi na kupunguza sukari. Dawa hizi ni nzuri kwa mtu ambaye ana matatizo ya figo na mtu ambaye ana uzito mdogo. Kwa hiyo kama mgonjwa wa kisukari ana uzito mdogo au anapungua uzito kwa kasi sana, huwa dawa hii inawafaa sana. Kundi hili la dawa tunaziita sulfonylurea. Kundi hizi za dawa huwa ni nzuri sana. Kwa mfano glimepiride, glibenclamide, hizi ni dawa ambazo na nyingine nyingi ni dawa nzuri sana katika kundi hili. Kwa wale ambao wana uzito mdogo, ukimwanzishia dawa hizi kidogo uzito wao huwa wanaongezeka, halafu pia huwa wana improve sana katika kiwango cha sukari ndani ya muda mfupi tu, ndani ya miezi kadhaa, mwezi mmoja anakuwa yuko vizuri kabisa. Lakini sulfonylurea sio dawa nzuri kwa mtu ambaye ana uzito mkubwa, na pia ni dawa nzuri sana kwa mtu ambaye ana matatizo ya figo. Kwa hiyo ukipata matatizo ya figo huwa tunakimbilia sulfonylurea. Dawa hizi kwa mtu ambaye ana uzito mkubwa, kwanza humzuia kupungua uzito kwa spidi nzuri, na kama wewe lengo lako pia ni kupungua uzito, sulfonylurea inakuwa inakuzuia. Sasa kama una matatizo ya figo halafu pia una uzito mkubwa, inakuwa ni changamoto sana, kwa sababu chaguo la moja kwa moja ni sulfonylurea au dawa ya sindano ambayo ni insulin. Kwa hiyo inaongeza uzito, na pia dawa hii ina tabia ya kushusha sukari ghafla. Kwa hiyo kama una mama yako unamlea na ana dawa anazotumia zimo glimepiride, glibenclamide, glipizide na dawa zingine nyingi ambazo ziko katika kundi la sulfonylurea, jitahidi sana umweke katika uangalizi wa karibu. Kama unamuuguza mama yako au baba yako na anatumia sulfonylurea, ili kuzuia majanga ya sukari kushuka mara kwa mara, unatakiwa uwe naye karibu sana, kwa sababu dawa hizi zinashusha sukari sana. Kwa wagonjwa wengi wanafikiria kama sukari inashuka sana basi akae na soda. Hili nitalieleza huko baadaye. Dawa nyingine zinaitwa thiazolidinediones. Dawa hizi husaidia kuongeza ufanisi wa seli za mwili katika kutumia sukari. Dawa hizi ni kama vidagliptin, sitagliptin, pioglitazone. Dawa hizi ni nzuri sana kwa mtu ambaye ana uzito mkubwa. Kwa hiyo kama una uzito mkubwa, huwa tunatumia dawa hizi, lakini zinakuwa hazina nguvu. Dawa hizi zinakuwa hazina nguvu sana ya kushusha sukari kama sulfonylurea. Ila kwa mgonjwa ambaye ameanza kupunguza uzito kwa kasi, sio chaguo zuri. Kwa hiyo kwa mgonjwa ambaye anapungua uzito sana, hizi dawa sio chaguo zuri, tunakimbiliaga kwenye sulfonylurea au kwenye insulin. Dawa hizi zote hazishughuliki na mzizi wa tatizo, yani insulin resistance. Dawa hizi zote hata kama ukiwa na uzingativu mkubwa, ni ngumu sana kuweza kuzuia insulin resistance kuendelea kujengeka. Kwa ndio maana nakwambia kwamba ni sharti na ni lazima Mgonjwa wa kisukari ubadilishe mfumo wako wa kula. Ugonjwa wa kisukari ni ugonjwa wa lishe. Kwa 95% utaudhibiti kwa kubadilisha sahani yako. Ukipuuza hilo, hakuna kidonge chenye miujiza ambacho utakinywa au hakuna mzizi wenye miujiza ambao utaunywa halafu ghafla binivu ule usugu, dumavu, chakavu, insulin resistance iliyojengeka miaka na miaka ikaondoka katika mwili wako. Kwa nini umepata insulin resistance? Wengi wananiuliza, daktari, kwa nini mimi nimepata insulin resistance? Kwa nini mwili wangu umechakaa, umepoteza uwezo wake wa kutumia sukari vizuri? Kuna mambo kadha wa kadha. Kitu cha kwanza ni matumizi mabaya ya vyakula vya wanga na sukari, hasa kwa mtu ambaye una vihatarishi vya wewe kupata ugonjwa wa kisukari, una insulin resistance gene. Yaani kama baba ana kisukari, nani ana kisukari, alafu wewe ukaishi maisha ya kuvitumia vibaya vyakula vya wanga na sukari, kuna uhatari mkubwa wa kupata dalili ya kutostahimili vyakula vya wanga na sukari huko katika umri mkubwa. Kwa hiyo kuna uhatari wa kupata carbohydrate and sugar intolerance katika umri wako huko mbele. Kwa hiyo matumizi mabaya ya vyakula vya wanga na sukari wakati wewe uko hatarini kupata ugonjwa wa kisukari. Nafurahi sana watu wengi wamekuwa na mwamko, wamekuwa wakibadilisha mfumo wa kula na kunywa na maisha kiujumla kutokana na historia mbaya ya wagonjwa ambao wamewauguza katika ukoo wao. Kwa kweli kama umeshawahi kuuguza mgonjwa yoyote mwenye ugonjwa wa kisukari, huwezi ukatamani kuugua ugonjwa huu. Mwili kuzidiwa na sumu za kiutendaji na vyakula. Kuna sumu ambazo tunazipata kadiri mwili unavyotenda kazi, na kuna sumu ambazo tunazipata kwa kula vyakula hasa vilivyokaangwa kwenye mafuta dhaifu. Tutajifunza Jumamosi jinsi gani ambavyo tunaweza tukaepuka vyakula vibaya ili tuweze kudhibiti ugonjwa wa kisukari. Kwa hiyo vyakula vilivyokaangwa kwenye mafuta ya mbegu za mimea, tutakufundisha kesho mafuta gani mazuri unatakiwa ufanye manunuzi. Matumizi ya pombe na sigara. Haya yanakuhatarisha sana kupata ugonjwa wa kisukari, hasa vijana. Ukikuta kijana amepata kisukari akiwa na miaka 30, pale 30 mpaka 40, mara nyingi nawapata ni wale ambao wana matumizi mabaya ya vitu vimiminika vyenye sukari, yani juice na soda, au wana matumizi mabaya ya pombe, ni wanywaji wa pombe kupindukia. Wengi wao huwa wanapata kisukari katika umri mdogo kwa sababu ya hepatic insulin resistance, kwa sababu ya mlundikano wa mafuta kwenye ini. Mafuta hayo hudumaza ini, linashindwa kuratibu kiwango cha usawa wa sukari mwilini. Kingine, mambo mengine ni kama kutofanya mazoezi, msongo wa mawazo. Kuna wengine wanatumia dawa za kitaalamu. Kuna dawa mfano za uzazi wa mpango, vipandikizi, kuna dawa za kupunguza au kufubaisha virusi vya ukimwi. Pia kuna dawa mfano prednisolones. Kuna wagonjwa ambao wako kwenye wana autoimmune disease, wanatumia dawa za kushusha kinga ya mwili, mapigano, wasipate maradhi makali. Kwa hiyo dawa hizo pia zinaweza zikamhatarisha mtu kupata ugonjwa wa kisukari. Tunapata wagonjwa wengi sana wa kisukari ambao kimekuwa triggered na dawa za kitaalamu ambazo zilikuwa prescribed kwa malengo ya kutibu ugonjwa fulani. Watu wengi huwa wananiambia daktari, hivi mimi kama nimetoka kwa baba mwenye kisukari, je, naweza kuepuka ugonjwa wa kisukari? Wewe umezaliwa ukiwa na insulin resistance gene. Hiyo duara ya kwanza. Duara ya pili ni mazingira. Kwa hiyo kuna mwingiliano kati ya mwili wako binadamu na mazingira ambayo umekuja kuishi duniani. Sasa mazingira hayo yanakuwa na vihatarishi. Vihatarishi ni kama pombe, sigara, matumizi ya vyakula vya wanga kupindukia, vyakula vya sukari na kadhalika.
Matokeo yake unafanya vile vinasaba, insulin resistance gene, unaiswitch on, inaanza kuonyesha ugonjwa wa kisukari. Kwa hiyo ugonjwa wa kisukari ni ugonjwa ambao sisi huwa tunauibua kutokana na miili yetu kuihatarisha katika mazingira hatarishi. Kwa hiyo wewe unazaliwa ukiwa una ugonjwa, unakuja kuishi katika mazingira hatarishi. Yale mazingira hatarishi ndo yanaibua ugonjwa. Kwa hiyo unaweza ukachukua mapacha wanaofanana, mmoja ukamweka katika mazingira mazuri ambao sio hatarishi, mwingine ukamweka kwenye mazingira hatarishi. Yule uliyomweka katika mazingira hatarishi atapata kisukari, na huyu uliyomweka katika mazingira salama hawezi kupata kisukari. Kwa hiyo tuna mamlaka ya kuugua ugonjwa wa kisukari na kuna mamlaka ya kutougua ugonjwa wa kisukari. Elimu hiyo tunaita epigenetics. Kwa hiyo epigenetics ni uhusiano kati ya vinasaba vya urithi ulivyovipata na mazingira. Kwa hiyo ukifanya environmental modification huwezi ukapata ugonjwa wa kisukari, huwezi ukaitwa mgonjwa wa kisukari. Na pia ukifanya environmental modification, ukiondoa mwili wako kwenye vihatarishi, una uwezo wa kudhibiti ugonjwa wako wa kisukari kabisa. Ukiacha vihatarishi kama hivyo pombe, una switch off genetic expression of insulin resistance, unazima ugonjwa wa kisukari haupati.